Next time tukipiga kura, usipige kura na emotions, usipige kura na tribe, usipige kura na mambo ya tribe. Piga kura ukiangalia sera, angalia track record zake. Ashawahi kuwa leader mahali popote? Hata shule itabidi hata tuangalie shule. Huyo mtu alikuwa hata prefect, alikuwa monitor shule. Tunafaa tuangalie hivyo, tuangalie everything, kwa sababu nimerealize makosa sio hawa, sio mambo na hawa MPs, makosa ni yetu sisi. Sisi ndio tuliwaweka hapo, na ni kwa sababu alitupatia pesa. Tulikataa wale watu wenye walikuwa na sera lakini hawakuwa na pesa. Tulikataa, tulikataa. So acha niulize tu swali moja, MP analipwa pesa ngapi? Tuseme 790K, sawa? Okay, tumuongezee allowances, car grant and whatever, tumwekee basi 950K per month, okay? Mpigie one year, one year that's 12 months. Hiyo ni pesa ngapi? Tuseme okay, tuweke tu 10 million, sawa? 10 million times 5 years, that is like around 50 million, si ndio? Okay, tuseme hivi basi, huyo mtu amekuja kwa kampeni yake ametumia 35 million ama hata 40 million. Wataka kuniambia huyu mtu ni mjinga? Huyu mtu ni mjinga hivyo vyote? Ametumia hiyo pesa hivyo, na sisi tumemchagua as a businessman. This is not a leader. Tumemchagua hivyo, aende pale mbele, aende pale parliament, ambiwe, "Brother, hii kitu ikipita, ukifanya ipite, ukifanya ipite, takupatia 1 billion, na kwanza nusu yake ndio hii." Tuongee ukweli. Wewe kama Mkenya wa kawaida, wewe kama Mkenya wa kawaida na uko hapo na unakumbuka wale wasee walikula your 35 million zako, walikula pesa yako, na thank God wakakupatia kura, utakosa kuchukua hiyo pesa? No, tukueni tu serious. Wacheni niwaambie wasee. Hii ni ile story ya a kettle calling the pot black. Tuongee ukweli. Wewe mtazamaji, tuongee ukweli. Umetumia 35 million. Sawa? Na wasee wakakuhurumia wakakupatia kura. Hawakufanya kama venye walifanyia Wangoko. Wangoko, watu walimwambia Wangoko ni wewe, Wangoko ni wewe, Wangoko ni wewe. Wakakula pesa yake, then finally wakamwangusha. So tuseme wewe walikula yako, walikula yako hivyo vyote tu na wakakupatia kura. Okay? So tuongee ukweli mbele ya Mungu, mbele ya Mungu. Umepatiwa hiyo pesa, umeambiwa ukifanya hii kitu ipite. Hizi zote ni allegations, sijui kama ni ukweli, lakini umeambiwa ukifanya hii kitu ipite, bro, takuongezea hiyo ingine imebaki. Hautachukua? Achani kujifanya watu wazuri hapa. Wewe mtu mwenye ukitumiwa pesa wrong number unaikulanga bila kurudisha, unaanza kusema ati ni Mungu amekusaidia. Wewe unaweza rudisha hiyo pesa? Guys, let's just be serious. Let's just be honest with each other. We even with ourselves. Wewe mtu mwenye saa hizi wewe saa hizi Mkenya wa kawaida wewe, mtu aibe pesa alafu akuja kwambie na wewe umuone ameiba hiyo pesa, alafu jamaa mwenyewe akwambie, "Bro, najua umeona, lakini Tumeiba 20,000. Mimi nitakupatia 10. Sawa, nitakupatia 10K unyamaze. Tuongee ukweli. Utakataa hiyo 10K na uite mwenye hiyo pesa yake imeibiwa, ama utakula hiyo pesa? Niko sure 99% of you mtakula hiyo pesa.